Naam, kwingineko serikali imetambua uchumi bunifu kwa kichochezi kikuu cha ajira na mshikamano wa kitaifa. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya filamu humu nchini Timothy Owase amesema tasnia kama vile utayarishaji filamu, muziki, mitandao ya kidijitali na sanaa zina uwezo mkubwa wa kufanikisha makazi ama makuzi ya uchumi na kubuni ajira.
Data kutoka shirika la kitaifa la takwimu zinaonyesha kwamba mnamo mwaka 2023 tasnia ya sanaa bunifu ilichangia asilimia 5 ya pato jumla kitaifa na asilimia 0.25 ya mapato kutokana na ajira humu nchini. Tayari mswada kuhusu uchumi bunifu wa mwaka 2023 uko kwenye bunge la Seneti na unanuiwa kubuni hazina ya ubunifu kuimarisha mchango wa sekta hiyo katika ustawi wa kiuchumi humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya filamu nchini Timothy Owase amesema kwamba kupitia uratibu wa sera, ufadhili na ushirikiano serikalini imeweka msingi wa kusimua uchumi bunifu.
Through the MultiChoice Talent Factory, you have acquired the skills, knowledge, and to create and innovate and inspire skills that will empower you to make an indelible mark on the globe. It fills me with great pride to witness how initiatives like the MultiChoice Talent Factory are contributing to the transformation of our youth into highly skilled professionals in the creative industries.
Akizungumza kwenye hafla ya kufuzu katika taasisi ya talanta ya MultiChoice kanda ya mashariki mwa Afrika, Owase amesema mikakati iliyowekwa na taasisi hiyo ya MultiChoice inanuiwa kuandaa wataalam katika sekta ya uchumi bunifu.
In this, we create jobs. We help the government also by paying more tax. And we can do all of this just because we believe really that we can enrich lives. So I'm very excited.
Madaradi wa mwaka huu kutoka taasisi ya talanta ya MultiChoice wameanza safari yao ya kuendeleza ujuzi wao kupitia usaidizi wa serikali, rasilimali na fursa zilizotolewa na kampuni ya MultiChoice kwa sheria enzi mpya ya ubunifu katika kanda ya Afrika kwa minajili ya kupiga jeki ustawi wa uchumi na fahari ya bara hili. Frederick Muki, Kurunzi Mashinani.